Wakalenjin walisimama mara mbili kusupport mtoto yenu. Kwani Uhuru Kenyatta yeye kwa hiyo maskano yeye ni Holy Maria, mwana wa Mungu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Eh? Saa hii mnachukia huyu sababu jina yake ni Arabu Ruto. Tunawaona chuki Wakikuyu masemeji mmekuwa na chuki mbaya, chuki mbaya. Wacheni chuki. Na kamuntu kana watakanya ni kamuntu useless. Takataka Gachagua ni kitu takataka, hata sio ligi yangu. Kakitu kidogo. Kakitu kidogo. Eh? Niko na watoto tisa, kako na mbili. Na wangu wamesoma, mnajua. Enda pole pole, mnafuata takataka. Fuata inzi mupate asali. Mkifuata inzi, fuata nyuki mupate asali. Mkifuata inzi mnapata mavi. Hiyo ni kweli. Mwenye mnafuata ni mavi na ni Gachagua. Kameambukiza nyinyi mambo mingi ya chuki. Ruto mko na cabinet kubwa kuliko kabila yote. Ma PS yote, ma CEO. Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Masemeji yangu. Mimi CosmoChoy ni mtu sina ukabila. Mimi ni kama yule NBS, NBA, Charles Barkley, NBA star Charles Barkley. Mwenye alikuwa anaambia wazungu ati "You guys, you are racist." Na hakukuwa racist sababu yeye ameoa mzungu. Mimi vile mnajua nimeoa Mkikuyu Wambui, sina ukabila na anapenda masemeji yangu sana tena zaidi. Lakini of late tabia ya chuki nimeona Wakikuyu mmekuwa na chuki mbaya kwa Wakalenjin. Mumeambukizwa ugonjwa mbaya na Gachagua. Gachagua anapenda kuita hey, Murkomen, hawa Wakalenjin, hawa Wakalenjin, hawa Wajaluo, hawa Wakalenjin. Imekuwa too much. Of late kila kitu. Watoto wadogo vijana naona wasichana wanataka wanasema wakipata nafasi wataua president. Sababu ya chuki. Eh, chuki ya nini? In 1992 tukiwa Ford tukiongoza na mzee Jaramogi, sababu mulikula kiapo Mjaluo asipate upresidency. Kenneth Njindo Matiba akatoka from jail akafungua Ford Asili akakuwa spoiler kuharibia Jaramogi kura. Kibaki akafungua chama cha DP, Democratic Party, kuharibia Jaramogi. Moi akaibuka mshindi. Kama sio tamaa mingi ya nyinyi masemeji wa Kikuyu, Jaramogi angekuwa president 1992. Alafu after one month Paul Muite angekuwa president na ni Mkikuyu. Sababu ya tamaa nyinyi mbaya. Sababu ati mlikula kiapo Mjaluo asikuwe president. Hiyo ni mbaya. Raila akasema Kibaki tosha. Kibaki baadaye akakuwa mwizi akaiba kura ya Raila 1.8 million votes. Shame on you. 2013 80,000 ati Jaramogi nani Raila alishindwa hakuna. 2017 haikuhesabika. Kompyuta ilikuwa baada ya kifo ya Msando. 2022 sababu ya tamaa mingi. Mungesimama mupigie Raila kura. Raila angekuwa president sasa hivi vile amekufa, Martha Karua angekuwa rais. Sababu ya tamaa mbaya. Uhuru Kenyatta akiwa president, tumekuwa na scandals mingi. SGR wana exaggerate price, pesa ikakulwa. Computer era akiwa finance minister, pesa ikakulwa. Pesa ya laptop ya watoto ikakulwa. Huduma Namba ndio hiyo. Euro bonds ndio hiyo. Hii ingine Kemsha, yani wizi ndio ilikuwa. Amu kusema Wakikuyu, saa hii kila mtu nimeona wengine analeta shida huko anaitwa Kamau, mwingine anafanana na Uhuru Kenyatta. Mbona huyu anafanana na Uhuru Kenyatta hakutokea? Saa hii ndiye ametokea. Sababu amupendi kwa watu wengine, hata kama mlipigia Ruto kura. Ruto ndiye alifanya huyu Uhuru Kenyatta akuwe rais. Wakalenjin walisimama. Au kuona Mkalenjin akikuwa against Uhuru Kenyatta? No. Sababu wako na heshima. They have decency. Wako na heshima. Eh? Hata kama mlimupigia, Wakalenjin walisimama mara mbili kusupport mtoto yenu. Kwani Uhuru Kenyatta yeye kwa hiyo maskano yeye ni Holy Maria, mwana wa Mungu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Eh? Saa hii mnachukia huyu sababu jina yake ni Arabu Ruto. Tunawaona chuki Wakikuyu masemeji mmekuwa na chuki mbaya, chuki mbaya. Wacheni chuki. Na kamuntu kana watakanya ni kamuntu useless. Takataka Gachagua ni kitu takataka, hata sio ligi yangu. Kakitu kidogo. Kakitu kidogo. Eh? Niko na watoto tisa, kako na mbili. Na wangu wamesoma, mnajua.
Enda pole pole, mnafuata takataka. Fuata inzi mupate asali. Mkifuata inzi, fuata nyuki mupate asali. Mkifuata inzi mnapata mavi. Hiyo ni kweli. Mwenye mnafuata ni mavi na ni Gachagua. Kameambukiza nyinyi mambo mingi ya chuki. Ruto mko na cabinet kubwa kuliko kabila yote. Ma PS yote, ma CEOs yote ya parastatal, kila kitu, kazi yote. Ruto anawapenda, Ruto anapeleka maendeleo. Ruto amekosea nyinyi kwa Kikuyu nini? Hakuna nothing momi onge otire kedo, kende keyo. Ni ukumbavu tu kutanganywa hapa na Gachagua. Vile mnatanganywa Mjaluo sio mzuri, Mjaluo sio hiyo ndio kasumba mko nayo kwa akili yenu ya ukumbavu. Grow up. Hii maneno ya ukabila. Hii muda yote nimekaa America 32 years. Sijaona watu wakipiga kura sababu huyu ni mzungu wa wapi, huyu ni nani. Wanapiga sababu ya sera. Ukiangalia Ruto, Ruto amefanya kazi hii miaka 3 4 kuliko mtu yeyote, kuliko Kibaki, kuliko Uhuru, kuliko mtu yote. Hakuna watu wanaona, sio social media hapa kupiga kelele. Kwa ground watu wanasema ni Ruto. Ati Ruto amekonda. Amekonda namna gani? Sisi wengi wetu tunataka tukonde tukue na afya. Obama ako na kamwili kadogo. Huyu president wa Sarkozy yule wa nini? Wa France mwili kidogo. Mwili kidogo ndio afya. Sio kubeba tumbo kubwa useme wewe ndio afya. Nyoko nyoko. Mnatakia Ruto mabaya. Mko na ujinga ya blood fucking nyoko nyoko. Enda slow down. Kumbavu. Na vimtoto vidogo akimetu, akina Sifuna, vimtoto hata havijui kujipangusa, vinajipangusa na mbele. At leaders kameingia pale, vimeingia tu uchuzi kwa Senate, viko na mambo mingi mehe. Mimi Cosmo ukienda North Eastern kila pahali watu wanajua ni COSMO CHOY, sio hii hata havijulikani. Mtu wanajua ni COSMO baby, nyoko nyoko. Heshimu rais, baada ya rais ni ndugu yangu Kindiki, nyoko nyoko. Thank you. Aya COSMO Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.